Mama mzazi wa mtoto mwenye umri wa mwaka 1 na miezi 8 ambaye mwanaye alikeketwa kwa siri na baba yake mzazi amelalamikia mwenendo mzima wa uendeshaji wa kesi kufuatia baadhi ya maaskari kushirikiana na madaktari mkoani Morogoro kutaka kupoteza ushahidi ili haki isitendeke. Mwanahabari wetu Devota Minja anayo taarifa zaidi.
Uchungu, mama mzazi wa mtoto aliyekeketwa Kalista Kitego, mkazi wa jijini Dar es Salaam, mbele ya mkuu wa upelelezi wa makosa ya jinai mkoani Morogoro, wamelalamikia shauri hilo kuhamishiwa mkoani hapa bila kujua na kulaumu kutokutendewa haki kufuatia kauli mbaya kutoka kwa baadhi ya maaskari wa upelelezi wakishirikiana na madaktari na kuonekana kumtetea mtuhumiwa, hali iliyozua mashaka na kuomba shtaka hilo lihamishiwe jijini Dar es Salaam kutokana na mlalamikaji kukosa uwezo.
Mimi nasikitika sana kwa kitendo alichotendewa mtoto wangu cha kukeketwa na baba yake akishirikiana na ndugu zake, na pia mpaka dakika hii nasikitika hakuna sheria yoyote wala utaratibu wowote waliochukua maaskari dhidi ya hapo. Wametumia kunilazimisha wakishirikiana na madaktari, walichokiongea mimi sikijui, na pia hapo bado wanadai kwamba mimi ndio niliyemfanyia huyu mtoto yuko kitendo, na kati mtoto yuko kitendo ametendewa na baba yake.
Mkuu wa upelelezi wa makosa ya jinai mkoani Morogoro, Hamisi Sulemani, akatoa ufafanuzi juu ya mwenendo mzima wa shtaka hilo.
Mnamo tarehe 30 mwezi wa 9, mshtakiwa huyu aitwa Evarist William alifikiwa mahakamani kwa kosa alilolitenda na kupewa namba ya kesi 516 ya mwaka 2011, na kesi hii ilikuja kutajwa kwa mara ya kwanza tarehe 13 mwezi wa 10 mwaka 2011. Kwa mara ya pili imepangiwa tena kutajwa tarehe 28 mwezi wa 10 mwaka 2011.
Kuhusu askari waliotumia kauli mbaya kwa mlalamikaji, mkuu wa upelelezi wa makosa ya jinai akaahidi kufanya uchunguzi na kuwachukulia hatua askari wa upelelezi waliohusika pamoja na kuruhusu ufanyike uchunguzi upya wa kitaalamu kwa mtoto aliyekeketwa ili kupata ushahidi mahakamani.
Kuna baadhi ya askari walikuwa wanadiriki kumtolea hukumu kabisa huyu mama, kumwambia mama, wewe ndio umemfanyia kitendo hiki mtoto wako na wewe ndio unastahili kosa, na wakati mama amekuja kulalamika na amemtaja mtu ambaye anastahili kulaumiwa.
Kufuatia malalamiko hayo, mganga mkuu wa hospitali ya mkoa wa Morogoro Dr. Frida Mukiti aliagiza askari wa upelelezi kupeleka PF3 ufanyike uchunguzi upya, ambapo baadaye uchunguzi ulibaini kuwa mtoto huyo alikeketwa na kubaini madaktari na wauguzi ambao hapo awali walitoa vipimo visivyo sahihi na kuahidi kuwachukulia hatua.
Mimi nimelipokea hili swala. Baada ya kumhoji, inabidi tusubiri PF3 kutoka polisi ili waweze kufanyia uchunguzi.
Kutoka Morogoro, Devota Minja, ITV.